Serikali ya Rwanda imesema itafungua mpaka wa Gatuna wakati ya Rwanda na Uganda ifikapo tarehe 31 mwezi huu wa Januari mwaka 2022. Mpaka baina ya Rwanda na Uganda ulifungwa mnamo mwaka 2019 kufuatia mzozo baina ya nchi hizo mbili na kukwamisha shughuli za jamii na biashara baina ya mataifa hayo jirani. Taarifa hiyo imetolewa siku kadhaa baada ya ziara ya mwanawe rais wa Uganda Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba nchini Rwanda tarehe 22 mwezi Januari. Taarifa hiyo imesema kwamba serikali ya Rwanda imetambua kwamba kuna mchakato wa kutatua masuala yaliyoibuliwa na Rwanda pamoja na ahadi zilizotolewa na serikali ya Uganda kukabiliana na vikwazo vilivyosalia. Kwa hali ilivyo kwa vituo vingine vya mpaka wa ardhi nchini, mamlaka ya afya ya Rwanda na Uganda zitafanya kazi pamoja kuweka hatua muhimu za kuchukua wakati huu wa mapambano dhidi ya Uviko 19. Serikali ya Rwanda imesema imejizatiti katika juhudi zinazoendelea za kutatua masuala mbalimbali kati ya Rwanda na Uganda na inaamini kwamba tangazo la kufunguliwa mpaka huo litachangia kwa kiasi kikubwa katika kuharakisha kurejesha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Naibu msemaji mkuu wa serikali ya Rwanda anasema mazungumzo yaliyofanyika mwishoni mwa juma baina ya Luteni Jenerali wa Uganda Muhoozi Kainerugaba na Rais Paul Kagame mjini Kigali nchini Rwanda yanatoa matumaini ya asilimia 50 ya suluhisho kwa mzozo baina ya nchi hizo mbili. Mumu Humu Afrika, viongozi wa vyama vya upinzani nchini Burkina Faso wanaunga mkono mapinduzi ya jeshi yaliyotokea nchini humo tarehe 24 mwezi huu wa Januari ambayo yamemng'oa madarakani Rais Roch Marc Christian Kabore. Katika taarifa yao Alhamisi, wapinzani hao wamesema migogoro na matatizo mengi yaliyoikumba BurkinaFaso kama vile uhaba mkubwa wa usalama, mgogoro wa uchumi na matatizo mengine mengi katika sekta za jamii tangu mwaka 2015 yametokana na uzembe na udhaifu wa serikali iliyokuwepo madarakani. Sehemu nyingine ya taarifa ya vyama hivyo vya upinzani imesema vikosi vya ulinzi vimelazimika kuingilia masuala ya siasa nchini BurkinaFaso kama sehemu ya kulinda usalama wa taifa, hata kama mapinduzi ya jeshi katika nchi ya demokrasia na ya utawala wa wananchi kimsingi hayakubaliki. Kabla ya kutolewa taarifa hiyo ya upinzani ya kuunga mkono mapinduzi ya jeshi nchini BurkinaFaso, wanajeshi waliofanya mapinduzi hayo walikuwa wamewatahadharisha mawaziri wa serikali iliyoondolewa madarakani wasitoke nje ya mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou, hasa wakati huo mazungumzo yanayojadili jinsi BurkinaFaso inavyoweza kurejea katika uchaguzi wa kidemokrasia. Maafisa hao wa jeshi walioipindua serikali ya BurkinaFaso ambao wanajiita Harakati ya Patriotic Movement for Safeguard and Restoration, Jumatatu wiki hii walimuondoa madarakani Rais Roch Kabore wakisema kwamba serikali yake imeshindwa kuupatia ufumbuzi mgogoro wa ukosefu wa usalama unaosababishwa na makundi ya wanamgambo. Sakali Dalmus, Taswira_Kimataifa.